Mtazamaji, karibu kwenye taarifa kamili. Jina langu ni Hadia Mwasiwa na kusihi uandamane nami kuanzia sasa hadi tamati mwa taarifa hizi. Na moja kwa moja tuking'oa nanga, tuanze na hili ambapo mgogoro wa uongozi katika kanisa la Methodisti umeendelea kusambaa hadi katika kaunti ya Tana River na Lamu. Hii ni baada ya waumini wa kanisa hilo kwenye matawi ya kaunti za Lamu na Tana River kwa pamoja kukataa kumtambua kasisi aliyetumwa kuwahudumia sehemu hiyo. Katika kanisa la Singwaya huko Tana River walimkana kasisi aliyetumwa na makao makuu wakidai hawatokubali kupewa mtu wasiyemfahamu. Eneo hilo lilipewa kasisi mpya aliyetumwa na kiongozi wa kasisi Isiaya Dea ambaye ameapa kutomruhusu kiongozi huyo wa kanisa kusimamia mbele ya madhehebu.
Jana. Na alipochaguliwa induction yake tulifanya mwezi wa Februari, ambayo watu wote walikuja, na ako supposed kukua hapo kwa muda wa miaka 5. Saa hii hata mwaka mmoja kamili hajamaliza, walienda wakamtoa.
The act of imposing another bishop into Singwaya Synod shows outright malice and highest disrespect to the people of Singwaya who love and honor their bishop. There is no room for confusion and intent division in our synod.
Kuna watu ambao wamepewa mamlaka ya kutumika, lakini wako na mamlaka ya kutumikiwa, na hiyo ndio imeleta shida yote. Rasilimali ndiyo, lakini watu ni kama wamefika level ya kuwa mamlaka ndio imekuwa ndio kitu ambacho wanakipenda zaidi.
Leo hii tukiambiwa kwamba tumeletewa bishop mwingine, hili ni jambo ambalo hatutakubaliana nalo. Kwa hivyo ndiposa tumekutana hapa kama viongozi wa hii synod ili tujadili kwa kina jambo hili na sauti yetu isikike kwamba huu uchaguzi wa synod sisi hatukukubaliana nao.